Zari episode 151 analysis stock next on episode 152. So guys, for some few days sijawaletea updates, but now I'm back to my normal routine ya kuwaletea video kila siku. I promise you that you're not gonna miss any video analysis of the remaining parts of Zari series. Kumbuka, I had promised you that nitamalizia the original version ya Zari ya the Oyat Benim yenye ilikuwa before wa change the series, and I did so. That's why that video took me some days. Hello beautiful people, how are you doing? Hope you're doing great. Welcome back to this amazing YouTube channel, your number one YouTube channel for daily episode analysis, recaps and prediction. Because it was a very long video and I had to split it into part 1 and 2 ndio nimalize hiyo episode. And I promised you that nitarudi tuendelee na the new version of Zari series mpaka episode 176. Sasa tuko 152, so we have several, like 20 something episodes to go. So guys, let's get straight to our today's video. So guys, finally Bien alimanage kutoa Lola na Susan out of the prison. Kumbuka previously Lola alikuwa ameshikwa akiwa na Susan after Philomena kuwa accuse na kusema walitumia pesa yake vibaya yenye alikuwa anawatumia akiwa huko majuu. Na according to vile Philomena na behave, it's like Philomena alikuwa ameenda huko kwa Iguru because ile attitude amekuja nayo, hataki kusikiza anybody. Isaac mpaka Nina alienda kumwongelesha akamwambia hii kitu acha idiliwe na koti, and that's why mliona walienda koti and then wakaitishwa 2 million cash bail for them to be out. And remember, the Kabarages apparently went broke. They don't have money vile walikuwa na pesa kama kitambo, because kitambo kama hiyo ilikuwa tu pocket money ya Lola, but now they have gone broke. Lwanda na Nina ndo walisave that company, and now taking like 13 million from the Kabarage holding walipe deni hata iwahusu, pesa hawakutumia, simply because Lola is the daughter-in-law and sister to Nina, inaweza wa bring down vibaya sana. And Lwanda and Nina were trying to do their best to see that Lola na Susan wako out, but you remember very well Bien aliingia kwa trap ya kina Zual, Sheila na Rispa. Eti now that Lola is in trouble, is in prison, Lola hauze duka yake, that is Lola, I don't know, Lola Collection, to Sheila and Zual, ndio Bien apewe hiyo do. Na Bien akaingia box yao wasee, ati akaenda akachukua document akapelekea Lola asign, akamwambia ati it's from a friend, without telling her the truth that ni akina Sheila na akina Zual walimpea hiyo form. And simply because Lola trusted the husband na alikuwa anataka kutoka out of prison, she signed the document even without reading the agreement or whatever was in that document. And that's how Bien alitoa mababy girls Susan na Lola pale prison. Hmm? Na nilijua tu mambo itachemka because that collaboration ya Zual, Rispa and Sheila, I'm sure it's gonna end badly because their motive was to finish Lola Fashions. Wafungue duka ingine, wachape Lola, competition yaende down. And let me tell you something. Usiwahi fungua biashara na una passion ya biashara just to bring down your enemy. Wewe ndio utaenda down. Because remember, Shila saika anajiona kako na mado. Na hizi ni zile do za Greg zenye aliibia Linda. Shila finally alitoroka na hizo do, ndio maana hata Greg alikuwa amesota huko mpaka akaekwa na mama. And now she's here saying that she has money, bragging with his well, wakienda kupati and all that. And in few days before this series ends, I'm 100% sure that our wasichana, they're gonna break up very nastily and their business will not go well. Hiyo biashara yao itasambaratika na Shila will go broke. Si mi nimewaambia hapa. Let's wait and see. Lola went back to the mansion, akapata na Nina. Nina was very happy mpaka akamwambia, "Baby girl, my sister, wakati ulikuwa prison I was very very depressed." Lola akamwambia, huko maisha si tamu sana. Actually ni kuchafu, let me go and take shower. Na Nina akamwambia, imagine hata mimi nilikuwa huko, si kubaya vile unasema. That was kinda joke kuambia Lola, hata kama ulikuwa prison, hata mimi nilikuwa huko and finally I'm here and now you are here. Now, Susan pia alirudi home akapata na Rispa mwenye alikuwa amepanic before yake yote simply because alikuwa anafikiria eti the Kabarages watatoa Lola wache mamake prison, na Bien pia akipewa pesa anaweza toa Lola peke yake ache Susan simply because wamekuwa na magrunch mingi na Rispa alikuwa ametenda the Kabarages sana, especially Bien na Lola. So she was like, Bien anaweza toa Lola ache mamangu, but we know Bien hawezi toa Lola ache Susan wapi? Prison. So walitoka wote. And now Susan anaenda kwa nyumba, Rispa anaambia mamake ati anafurahia that Bien amemtoa. Then Susan is like, umejuaje ni Bien ametutoa? Rispa anamwambia, you know what mom, Shila ni alipeana hizo do. Akina Lola na Bien waliuza shop yao na the brand. And Susan is like, what? What do you mean? Mbona Lola hakuniambia hivyo? Eh? Lola hakuniambia hivyo. So, si Lola anaenda na freshen up, is happy that Bien amemtoa. She's so happy. And then Susan calls kuconfirm kama alifika poa. Then thanks Lola akamwambia, you know, si rahisi kuuza biashara yako yenye unaipenda ndo unitoe. And Lola was like, which shop? Duka gani hiyo niliuza? Hey, Susan anamwambia ask Bien akwambie kila kitu. And Susan was like, walai nimechoma. Hey, hii mdomo yangu si ningenyamaza tu. 'Cause right now Susan hataki Lola aingie kwa trouble simply because Bien alimsave. Si Lola anauliza Bien, babe, is it true that you sold my shop? Bien anamwambia, babe, ndio nipate hiyo pesa niliuzia Shila duka. Eh? Of all people, Shila mwenye alitoroka na babako after kuiba 20 million na umemuuzia shop yangu na brand yangu. Lola aliambia Bien, toka. Just get out of this room, because she was so mad. You know the way Lola loves her business, the way amekuwa akipigania despite Bien hakuwa anataka afanye kazi na nani? Na Dalmas. And now she comes out of the prison, Bien anamwambia duka ishaenda. Of which Bien did something stupid according to me, because angeficha Lola, angemwambia tu ukweli, Shila anataka kununua shop then atupe pesa ya ku bail out. Are you in for this babe or not? 'Cause I know very well Lola alikuwa rather ready could stay kwa prison other than selling a shop to Shila. For one, hii ni kikosi imeshikana, of which Lola hata ajui story. Shila ataanza kumtroll, ataanza kumdharau and she's not ready for that. Atakuwa anachekelewa, anatroliwa ati uliuza nini duka yako, uko na madeni mingi and all that. And I'm sure Lola was not ready for that. So that is one big mistake that Bien did. And the other thing, Bien did not tell Nina and Luanda or the rest of the family about his plan. Because Bien, hata Dylan alimuuliza, Bien, what are you up to? Akasema, Ango, trust me, I know what I'm doing.
I'll not put you in trouble, everything is in control. But now look what he has done. Ameuza duka ya Lola bila kumwambia and he was kicked out of the house. Bien akatoka akaenda kulewa the whole night. He? And guess what? Ile club alienda kukunywa na wakina Zual walikuja kupati ati usiku magaldem. Na wakati Rispa aliona Bien akajua sasa this is the right time, hata niende nijaribu kuflirt na yeye at least cause sahii amelewa, labda tunaweza rudiana. But Bien was so mad at her, akamfukuza, akafukuza akina Zual na akina Shila. Eh? So that's how bad the situation is. And later on, wakati Bien alikuwa amelewa akiwa kwa club, alipigia Lola akifikiria Lola atamsikiza, but Lola akamuuliza, "Uko wapi?" "Niko kwa hoteli." Mwambia, "Make sure that you spend the night there, don't come back in this mansion." Actually, hata kama ni wewe ungefanyaje? Despite ulikuwa kwa shida, but sometimes consultation and communication is very key, especially when it comes to relationship, ndio trust iendelee kudumu. Something else I want to talk about from yesterday's episode is about Kenan na huyu mama wake. Do you know, kumbe this lady ni ex wa Kenan na alimuacha ndio aende Linda. And now this lady is not back because she loves Kenan. Hapana. Even looking at this lady, unaweza mcompare na Linda. Linda is so cute, unlike this other lady. Na Kenan hajui story. This lady is here to take revenge against Kenan. Eh? 'Cause kuna one of the episode yenye alisema Kenan hajui ni nini kinamngojea. Yeye ndio dawa yake and she is gonna bring Kenan down. And in yesterday's episode, she was pushing Kenan ndio aharakishe ku take over the Kabarage Holdings. Alikuwa anapea Kenan mapresha mingi and Kenan was like, "Linda is not in good mental condition, so we have to wait for her to get better." And this lady was like, "We have no time, you must hurry up." Then later on, this lady anaambia Kenan anaenda meeting kumeet na potential investor who is ready to invest with them after they take back the Kabarage Holdings. So Kenan hapa anachezwa na ye ajui, 'cause vile Kenan anaonekana kuogopa huu mwanamke, like amekaliwa chapati, si vile anakalianga Linda. No, 'cause looking at the relationship between this lady and Kenan and the relationship that Kenan had with Linda, it's so different. He? Na huyu mwanamke labda ndio kiboko ya Kenan. Let's wait and see. And pia kuna Philo mwenye pia alikuja akathreaten Kenan na akamwambia lazima halipie for killing his brother. And the only thing that Philomena was looking is evidence. Despite alikuwa na threaten Kenan, hakuwa na enough evidence ya kuprove that Kenan aliua Bosco. And that's what Philomena needs to bring Kenan down. Because even Kenan was like, "Who is this woman mwenye ako na guts za kuniface in my eyes na kuniambia nitakiona?" Kenan even kidnapped Philomena, then akamwachilia. So between this lady, Kenan's mumama and Philomena, who is gonna bring Kenan down? Or maybe Toros and his team? Let's wait and see. Now, something else I'm gonna talk about is about Ashley and Dylan's relationship and Zanel drama. Now, yesterday, Ashley again anauliza Dylan form yake ni gani about their marriage. Then Dylan anamwambia it will take about 1 year for him to divorce Zanel. And Ashley was like, "Kwani mimi siku zote mi ndio kuvumilia? I've gone through a lot in my previous relationship. Now uko hapa unaniambia nivumilie. Man up, be a man, kuwa mwanaume. Mimi ndio nitaitwa vumilia. And I tend to feel that Ashley ni kama anajieka, ni kama anajiangusha, because Zanel is here and she's always nagging, complaining. Instead of being patient and encouraging Dylan, she's just pushing Dylan away, telling him to man up, to be a man. While on the other side, when Zanel anapata opportunity, ana praise Dylan, yani anambembeleza. Mpaka Ashley refused to share the same room with Dylan, mpaka Dylan akaenda kulala kwa kiti. And Mama Zanel akaona Dylan akibebana na blanketi akienda living room kulala. Now akaenda akaambia Zanel, "You know what? Nimeona Dylan akienda kulala kwa couch and this is the right time. Enda uongee na Dylan umbembeleze." And Zanel was like, "Oh, my husband, I know you are happy with Ashley, blah blah blah. Tell me if there's something bothering you, please share with me." Na Zanel akasacrifice kulala kwa kiti 'cause aliambia Dylan aende kulala kwa room yake na yeye alale kwa kiti, and then Dylan refused. So Zanel akaamua kulala wapi? Kwa kiti, na Dylan kwa kiti ingine. So when waking up, Zanel sees Ashley coming down, then she pretends she's asleep. Ndio Ashley akikuja aone kweli they slept in the sitting room. Na Ashley kukuja kuona, she was very, yani aliumwa sana, aliumwa sana. I don't know whether she gonna change, 'cause if I could advise her, ningemwambia atake control. Asione kama Zanel ni threat, ye akuwe ni threat kwa Zanel. Yani hiyo yenyewe inge drive Zanel away. Angeonyesha Dylan the way anampenda, asimame kama the woman of the house despite hawaja divorce, because Dylan asha declare love for her, and we know that Dylan and Zanel hawajaipendana for the last 20 years, not even now when Ashley is here. But the way she's driving Dylan crazy, she should change her attitude towards Dylan, or else Zanel will end up winning Dylan back. Then on the other side, Frida, that is baby Frida, now decided to reject Ashley because Nina alikuja akaambia Ashley, "Nataka leo ubabysit Frida because tunaenda mahali mi na Lwanda." And baby Frida was like, "Oh, me, I want Aunt Zanel, and Zanel tells me sweet stories. I don't want Ashley." And it was so embarrassing because Ashley was there. Actually alikuja akapata Frida akisema anataka kukuwa babysitted na Zanel, simply because Zanel knows the game. Alijua if I become very nice to this girl, I'll get closer and I will win Nina's heart, even Dylan's heart. And now she's trying to do what Ashley has not been doing, telling stories to Frida, being playful and all that. That's what watoto wanapenda. And now Zanel has finally won Frida's heart, and now Ashley ako hapa tu. 'Cause ye imagine amekaa na Frida all those years, and now Zanel anakuja na then Frida hataki kuspend time na yeye. That's a pinch because Nina na Ashley, they are good friends. Na Nina ndio mamake nani? Frida. Now, something else. After Lola kujua ukweli that duka yake iliuziwa nani? Iliuziwa Shila. Si aliamka asubuhi kama amejam, akaenda shop. Akapata na Dalmas na Betty. Betty ni sister yake Dalmas. And Lola was so mad, akaambia Dalmas, "Imagine, siwezi imagine eti BN alinifanyia hivyo. Aliuza hii shop bila kuniambia." And Dalmas was like, "Baby girl, si nilikwambia huu si mtu wa kuaminika? Si alikuwa anajua hii shop unaipenda sana. Then Akaenda ahead akaiuza bila kukuambia. So now Dalmas was like, "What are we gonna do? We can do something." And Betty was like, "Now tutaanza kufanyia akina Shila kazi." And Lola was like, "Over my dead body, I cannot do that. Hata ningoje huyu Shila, nitakudeal na yeye. Hawezi chukua shop yangu hivyo vile anataka. I have to deal with her." And Betty was like, "Unajua kama Bien aliuza hii shop na anajua unaipenda, there must be a reason why aliuza." Na Dalmas naye hataki kusikia hivyo, anataka kuweka Bien kwa kona aonekane yeye ni mbaya simply because Dalmas anapenda Lola na anatakanga waachane ndio awe nani Lola. So now alitumia hiyo opportunity ndio apake Bien matope. But Lola being Lola alisema, "No, Bien alifanya vibaya akauza hii shop bila kuniambia, but pia alikuwa anataka kunisave. So hata kama alifanya vibaya, he wanted to save me. Makosa alifanya ni kuuza shop bila kuniambia." And on the other side, akina Zual na Shila walikuwa wanajiprepare kukuja kukutana na Lola cause walikuwa wanasema, "Aki, nataka nione vile huyo Lola ata react, nataka nione vile sasa ata jam. I know kata jam." So they are happy that Lola is sad. And on the other side, Susan was mad at Rispa akimuuliza, "Surely Lola ni cousin yako, mbona umfanyie hivyo?" Na ye Rispa ako like, "Mom, I did this for you, nilikuwa nataka utoke prison, blah blah." But Susan akamwambia, "Hii si enough reason. I can't even listen to you right now. I'm going to Lola nimwambie me I have nothing to do with this." Na akifika kwa gate anapatana na Sakina. Sakina had the same issue with Shila because Sakina was like, "Do you know Lola? Why are you doing this to Lola? He, mi sitaki shida na Lola cause mnajua tu Lola vizuri hataacha duka yake iende." And Shila was like, "Oh, huyo Lola sahii kwanza vile ako na makesi mingi, hawezi niambia kitu na sahii mi niko na do." So ile kiburi Pro Max iko na Shila guy, hata tutamwona tu vile ataanguka flat, eh? Aliye juu mgoje wapi? Mgoje chini, cause hii yao ni pride. Pride comes before fall. So Sakina waliungana na Susan waende waambie Lola wao hawako involved na vitu zenye watoto wao wanazifanya. So will they succeed or not? Cause I know these girls, the three girls with Zual mwenye anashindanga kusema trust Zual, na sijui mbona Zual hajaifungwa juu ya kuiba mtoto wa Nina, by the way. I hope before the end of this series Zual gonna be punished for a wickedness, because it will be unfair kama series itaisha kama Wayat Benim before Zual akuwe punished. Now, going to next on Zari episode 152. Leo tuna expect a lot of drama pale kwa duka ya Lola. Si nimemaliza kuambia episode 51 Lola woke up akaenda kwa shop kungojea nani? Shila. Na Shila finally atafika na kutakuwa na vurugu za maneno, watarushana a lot of manenos because Lola lazima anataka a shop back, but tutajua Zual na Shila na Rispa, they are not ready to let the shop go because they wanna bring Lola down. Wanataka Lola aibike. And Shila is here pretending that it's all about business. Ati intention yake si kunyang'anya Lola shop, it's all about business. Zual anasikika akiambia Lola eti aache kupigana, he should not fight because it's over. Nothing can be done. Then another thing that you should expect tonight. Kenan's mumama went to meet this strange guy, and I think ye ndo alimtuma akuje kudeal na the Kabarages, then akaona atumie Kenan cause ni ex husband na akona shares Huko kwa Kabarage Holdings. And this guy was not part of the original series. I don't know where he has come from, na anataka pia kuangusha the Kabarage Holdings, the Kabarage family. So honestly, si Kabarage wamekapitia? He? Now from Kenan to this other guy who is very determined together with this lady to bring down the Kabarage Holdings. So who is this guy? Na anataka nini? And who is he to the Kabarages? Was he also working for Miss Han Kabarage? Na ni nini alifanyiwa na the Kabarages? Because we know wale watu walikuwa so wicked kwa Kabarages mostly ni Han Kabarage. She was so wicked, so evil. So anaweza kuwa pia yeye alitumika kama Kenan ama kuliendaje. Can't wait to watch the whole story tonight at Maisha Magic. Now, while these people, the mumama wa Kenan and this new guy were meeting, Stingo alikuwa anawa watch na anawa record. So later on he took that clip to Toros and they were like, "Who is this lady?" Na Stingo ni alimwambia uni ule mama wa Kenan, and they were like, "What are these two up to?" So the thing is, despite mipango za Kenan na huyu mama wake, the police wako interested na wao simply because Bien and Linda changed their statement na wanajua that kuna kitu Kenan aliwafanyia ndio wa change their statement. That's why Toros aliambia makarao wake wa make sure wamefuata the Kabarages, they record their phone calls and all that, wawafuate mpaka hata kwa washroom. And I wonder kama hivyo ndo walipewa instructions, sahii wangekuwa washashika nini Kenan na wakapata Skylar, because I'm sure hata kuna ile siku Kenan alienda kuvisit Linda. I'm sure Kenan has been having conversation on the phone. Mbona waja track call zake? Mbona waja track call za huyu mama? Mbona waja track call za Greg na Kenan? Cause from their conversation they can get the whole truth. So hao mapolisi na wao sijui ni wa wapi, I don't know ni kazi gani wanafanya. Let's wait and see whether finally they will be able to save the Kabarages from the hands of Kenan na mama wake and the new guy. So my good people, that's all I have for now. Bye for now and let's meet again in the next video.